Yangu, mimi nimechoka kabisa ili tatizo la hapa kijijini. Sana kila siku popo bawa popo bawa. Na hili janga lilikuwa miaka iliyopita, limerudi tena. Sijui hata tutafanyaje.
Tena hili limekuwa ni janga haswa. Na mimi kikubwa zaidi kinachoniumiza kichwa, popo bawa huyu anadili zaidi na wanaume na sio wanawake.
Tumekwisha. Tumekwisha. Yaani nakwambia tumekwisha rafiki yangu. Hatuna namna nyingine kabisa ya kufanya.
Alafu ili tatizo tangu litokee leo lina kama siku ya tatu. Alafu hatuoni mwenyekiti hatua zozote alizochukua, na maana hajalisikia au ni dharau.
Yule anajichetua tu.
Hatuna muda wa kuendelea kupoteza. Twenzetu kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo tunaenda.
Twende kwa mwenyekiti. Twenzetu.
Sio tutapita huko au huko.
Hii ndio kwanza napata kuona maisha yake.
Mungu akipenda kesho. Poa. Haya, kwa hiyo.
Mimi mwenyekiti mzima wa kijiji. Eti kanishenye nitaenda mimi nitangaze mimi. Mimi nitangaze. Hii kashfa gani? Sema inauma. Hey. Shati ya pesa. Naanzaje kuwatangazia na kijiji? Eti kwamba mwenyekiti nimeshenyentwa. Si kashfa hii. Na mke wangu je akijua huko mjini. La haula shazilika. Sasa nisilie sana nitajaza na jirani mimi. Mwenyekiti. Ai. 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 Upa lakini. Baba anajua. Baba fundi.
Popo bawa.
Tangaze mimi.
Popo bawa. Oh no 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 no. Ah ah ah.
Mwenyekiti. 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 Vipi ndugu yangu?
Chapa.
Karibuni vijana.
Unalala mchana wote huu?
Unajua tena bwana hali ya hewa hii.
Habari yako bwana mwenyekiti?
Safi kwema kabisa.
Kwema, naona njema.
Njema tu, karibu.
Asante bwana. Mwenyekiti, bwana sisi tumetoka huko mtaani, mimi na rafiki yangu tumeshauriana juu ya hili janga la popo bawa lililoingia katika hiki kijiji. Sio umeelewa taarifa zake, sio unazo au hujalisikia?
Nasumbua sana.
Kwanza imekuwa kama bahati mmeniona hapa nje. Kwa sababu toka majuzi naumwa ndani ya hatari.
Pole sana.
Yaani leo nimepata uafadhali ndio nimekuja kukaa hapa nje kwenye mkeka wangu nimejipumzisha.
Unasumbuliwa na nini tena?
Jambo kubwa sana naosumbuliwa nao mimi.
Ndio maana kumbe wiki mbili nzima nilikuwa sikuoni. Mimi nikajiuliza huyu mwenyekiti atakuwa kaenda wapi? Amesafiri au vipi? Kumbe unaumwa.
Naumwa bwana.
Bwana pole sana. Ndio maana
Hapo hapo. Mimi mwenyewe nilijiuliza sana. Nilijiuliza maswali mengi ila majibu sikupata. Nilijiuliza ndugu yangu, sijui ulikuwa wapi hizi siku zote.
Basi bwana mimi nipo.
Ila nilikuwa naumwa balaa.
Vipi sasa kuhusiana na hili janga lile la popo bawa lililoingia katika kijiji? Yaani unavyoniona mimi hapa, moja haikai, mbili haikai. Juu ya hili janga, huyu popo bawa anatusumbua sana. Amekuwa gumzo hapa kijijini. Tukasema twende kwa mwenyekiti, tunaweza tukapata suluhu. Ndio maana tumekuja. Sijui unatusaidia vipi juu ya hili jambo?
Na tuishi kwa amani jamani. Da.
Da. Kwanza niseme vijana nimewasikia na nimewaelewa. Nikiwa kama serikali nitajitahidi nifanye juu chini ili swali nipate kuliondoa ndani ya kijiji hiki, kwa sababu linaleta fedhea sana ndani ya kijiji hiki.
Kabisa, ni kweli.
Ninachowaombeni, nendeni kisha nitawapa majibu.
Bwana, sisi tunashukuru sana kwa hilo. Tena tunashukuru sana. Ndio maana mimi nimemshawishi rafiki yangu akasema twende kwa mwenyekiti.
Lazima tufike yani.
Kwa sababu najua tukifika tu kwa mwenyekiti ili jambo limeisha.
Limeisha kabisa.
Bwana, sasa kwanza tunashukuru sana kwanza. Tunashukuru sana tena sana sana. Kwa hiyo sasa tutegemee labda kwa lini unaweza labda ukatupa majibu juu ya hili jambo.
Yaani nisiongopee kwa lini, kwa sababu swala hili zito hili.
Basi baba lifanyie kazi. Wewe lifanyie kazi.
Haina shida. Haya, karibuni.
Basi sawa.
Haya, karibuni.
Haya, wacha twende.
Haya, karibuni.
Haya.
Haya, msalimie Dula basi.
Haya.
Mwambie anapatikana kijiweni.
Haina shida, haina shida.
Na ngajifungia mwenyewe.
Angalieni vijana.
Haya, sawa.
Haya. Obao.
Bwana Yesu asifiwe na kijiji. Amina sana wapendwa, na poleni kwanza kwa matatizo ambayo yanawakuta katika kijiji hiki. Nimepata habari kwamba popo bawa anasumbua sana kwenye kijiji, na mimi kama mchungaji tutaenda kuharibu na kusambaratisha nguvu zote za huyu ibilisi shetani. Twende tukafumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama watoto wako tunakuja mbele zako. Tumeingiliwa na popo bawa, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji ukashuke mahali hapa katika kijiji chetu, ukaharibu kila nguvu zote za shetani katika jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu nguvu zote za huyu popo bawa zikashindwe katika jina la Yesu tumeomba, amina, amina. Sasa wanakijiji, tutaenda katika zoezi la sadaka. Inabidi tutoe sadaka ili Mwenyezi Mungu akatubariki, akabariki kazi zetu, akabariki kila tunachokifanya, akatubariki ili nguvu zote za popo bawa zikatoweke katika kijiji. Amina. Twende. Namtolea Bwana.
Bwana rafiki yangu, mimi nilikuambia twende kwa mwenyekiti. Tunajua fika, tukifika kwa mwenyekiti tu tatizo litakuwa limekwisha.
Kabisa. Mimi naamini hivi.
Wewe mwenyewe si umeona?
Naona kabisa.
Ili tatizo yani kuanzia sasa. Yaani katika fikra zetu tufikirie ili tatizo hatunalo tena.
Hapo 100% hamna. Ndio hivyo kama hivyo.
Lakini ule mwenyekiti mimi nina wasiwasi naye.
Kwa nini?
Ile kuumwa kwake kutakuwa bure kule.
Itakuwa tayari huyu.
Mimi nahisi yule tayari.
Na anavyokaa kajikaisha kama nataka kujifungua kesho.
Hivi kabisa hivi. Yaani kaganda pale unaenda unamti, yani hivi. Yaani wewe inaashiria kabisa yule ni tayari mwenyekiti.
Karibu. Mimi simuamini kabisa.
Na haya masuala ya oma kwa sasa hivi hakuna. Ukisikia oma sasa hivi mtu anaumwa ni muongo tu, kashapitiwa na popo bawa.
Na mimi sidhani kwa sababu kila mtu ukisikia anaumwa ndio hiyo hiyo.
Lakini kama nakuona vile unapopitiwa na popo bawa hiyo.
Na nini? Koma wewe. Hivi unanichukuliaje wewe mimi? Unanichukuliaje mimi kabisa wewe? Unawaza upumbavu wako huo. Unakera bwana wewe.
Wanakijiji, nashukuru kwa kushiriki ibada hii. Sasa mnaweza kwenda na amani ya Bwana na iwe nanyi. Amina. Mnaweza kwenda.
Haya, amina.
Kwa elimu.
Ni kama fursa ise. Shapata pesa hapa. Hivi usawa hela kama hizi unaweza ukazipata wapi? Sasa hapa niende zangu nikapige pombe, niende kule kwa Ashura nikamalizane naye.
Oh no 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 no. Ah. Ah.
Sasa hapa ngenda.
Mizimu! Mizimu ya mababu na mababu. Nimekuja hapa kuomba mtusaidie hili janga la popo bawa. Mizimu! Mizimu ya mababu na mababu. Nimekuja hapa kuomba mtusaidie hili janga la popo bawa. Limevamia kijiji chetu. Kijiji chetu hatuna amani. Hatulali na waume zetu kwa amani.
Tunaomba mtusaidie juu ya hili janga lililotupata. Tunaomba sana mizimu, mizimu ya mababu zangu, naomba mtusaidie juu ya hili janga lililotupata. Popo bawa atusumbua sana kijijini kwetu, tunaomba msaada wenu. Mizimu, mizimu ya mababu, tunaomba mtusaidie sana jamani, tunateseka, tunaomba msaada wenu.
Tunaomba suluhu ya hili janga. Tunaomba suluhu ya hili janga kijijini mwetu. Mizimu! Tunaomba sana mizimu mtugee suluhu ya hili janga. Mizimu! Mizimu ya mababu na mababu. Nimekuja hapa kuwakilisha. Mtusaidie na hili janga la popo bawa lime.
Wanakijiji, oe! Wanakijiji, oe! Jamani wanakijiji wenzangu, sikilizeni niwaambieni. Kutokana na hali hii ishakuwa ni gumzo katika kijiji chetu. Yaani popo bawa kashakuwa analeta kashfa mtaani mpaka ndani. Wanakijiji, cha kuwaomba ni kwa kama mwenyekiti wenu. Cha kuwaomba ni kwa kama mwenyekiti wenu wanakijiji. Tushirikiane kwa pamoja kutafuta suluhisho. Wenye kwenye miti waende kwenye miti, wako enda kwenye mabahari waende kwenye mabahari, wako enda kwenye maziwa waende kwenye maziwa. Wanakijiji wenzangu, mimi mwenyekiti wenu nishangaika mpaka sasa nimechoka. Ona sijalala ndani, shuka liko begani. So kama napenda maisha haya na kuota moto siku nje. Hasa wanakijiji wenzangu, la msingi msikimbie kijiji na waombeni sana ili swala tutalishughulikia. Na kama swala tutalishughulikia na kijiji wenzangu, basi hapa ndugu yangu naomba unisaidie huko kutoa mawazo katika hichi kijiji.
Haya mheshimiwa.
Simama tu hapo ongee kijana, simama tu hapo ongee.
Jamani wananchi, kuhusu mazingira ya Popo Bawa, wala msijali, sababu watu wengine wamekimbia vijiji vya mbele mbele huko, wengine wameogopa kwa ajili ya Popo Bawa. Kwa nachokuombeni wananchi wenzangu, tukueni makini na hiki kijiji chetu, maana kishaingiliwa. Kuna watu baadhi wamekimbia, wameenda vijiji vya mbele huko, hawajulikani kwa kwenda. Tunaelewana?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kwa hiyo msio na hofu kuhusu swala hili la Popo Bawa wala nini. Tutaifanyia kazi kuanzia leo hii. Majanga yote yataisha. Tumeelewana?
Ndio.
Mna lingine?
Na
Eh?
Hapana.
Maana watu naoneni mmekuwa wapole, yani mnaogopa, mna hofu, mnakuwa mna hofu sana, eh? Msio na hofu kwa jambo hili, eh? Japo sisi wenyewe tumeacha wake zetu, tumekuja hapa kwenye kikao, ili mradi kuweka mambo sawa.
Kama kuna mtu atakuwa na ushauri au labda atakuwa anajua njia mbadala ya kuzuia popo bawa, basi naomba fursa ipo wazi, aje kwa mwenyekiti, nitatoa zawadi nono kwa yoyote ataweza kupata dawa ya popo bawa. Jamani, kijiji oye! Kijiji oye! Kijiji safi!
Safi.
Tumetoka nini? Sisi wenyewe mtoto tushatoka jamani. Au mnaonaje?
Ndio.
Sawa. Jamani, basi kwa hivyo naomba tuendelee kulala hapa nje, kisha mambo mengine tutaendelea asubuhi.
Sawa, inshallah.
Eh?
Ah. Majani amenishtua haya. Unajua nao kushatambuliwa na nyoka basi muda wote unashtuka shtuka. Jani loko eh? Kumbe sio popo eh? Nikajua popo mwanangu wewe. Hebu lala baba lala eh.
Sasa mheshimiwa, sasa hivi tunatuana bwana.
Eh. Sasa unajua tena. Popo wana masiara kila siku mwenyekiti wenu anajikanda na maji. Nimetoa siri kumbe.
Achana nayo mambo hayo.
Vipi mwanangu?
Fresh mshikaji wangu hadi.
Yaani unaona maisha ya kweli mwanangu? Yaani maisha ya kweli leo. Mimi sielewi.
Chawi nini muuni?
Sielewi mwanangu. Yaani hapa nyinyi natamani atokee hata yani hata mtu wote nimpige hata mbisu, yani mimi sielewi, yani nimevurugwa mwanangu, yani da. Fezea tu mzee unavyoona.
Sema ujue nini mwamu? Mimi kila siku nakuelekeza hii skani tumeitengeneza kitambo, mwenyewe naelewa mazingira hauni. Kuja na maskani hapa unajua wanatazara. Umeona skani yenyewe tumepata shida kuitengeneza, mwenyewe naijua 55 je 5 5 unga mkono. Tumepata shida, tumekimbizwa sana ujue hapa. Alafu nakuja na watoto wadogo nakuja kutuchola wewe. Nakuelekeza na watoto wadogo.
Kweli mwamu, mimi sinaona kama huyu mtoto huyu. Katuambia sijui tunafanya manzari ya dongo, alafu mimi naona hata vipengele vyake simuelewi, mimi naona ananichanganya tu mwamu.
Sema nini, mimi nakupa mchongo sasa. Twende tulodi, tunaenda kufasifishana, tuje tunaenda kufoka foka. Tunaenda kufoka foka watu.
Fresh tu. Fresh.
Una roho
Lo. Sasa mwamu vipi salo?
hivi au sio mwanangu?
Ile ile.
Hivi au sio?
Ile ile.
Winji winji au sio?
Winji alala.
Wewe hapo nyewe 5 5 hapo tunaunga mkono au sio?
Sabaridi tunaunga mkono fresh au si?
Fresh hapo.
Baridi sasa imepita.
Sema nini kabla ya yote mimi nikuelekeze. Umeona pale kati pale? Pale kati kuna nyumba pale ya mwanajeshi pale yenyewe kuna mali ko.
Au si?
Yeye na mwanajeshi wake na cheo chake, sisi tunaenda tunafokoa tunaondoka.
Fresh tu kama naenda kukanda poa tu mwamu.
Utawala au sio? Kula kitu mwanangu.
Ile ile. Fresh.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Leo hii nimesimama mbele yenu hapa tugeuzane machache ambayo nilikuwa nayo. Nafikiri kuna jambo ambalo linatusibu katika kijiji chetu, jambo la mdudu ambaye ni wa popobawa. Nafikiri ili jambo mnaliona ni zito sana, lakini ni jambo la kawaida sana kama tutafatisha misingi ya kidini. Tufanye ibada, tumuombe Mungu sana, tuombe madua tunapotoka nyumbani, tunaporudi nyumbani, tunapolala na kadhalika. Basi niwajuze hilo ndugu zangu Waislamu, msiwe wanyonge sana na mkuona jambo kubwa sana hili lililokuwepo katika kijiji chetu.
Sawa shehe, tumekuelewa.
Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia wepesi, ataondoa hili janga. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana Waislamu wenzangu, tuzingatie ni hili. Inshallah, nashukuru Mungu kwa kunisikiliza haya machache niliyoyasema.
Jamani. Nilijua ni ndoto. Kwa hiyo kweli popo bawa alikuwa ananishenyeta. Mungu wangu. Nimeshashenyeta leo. Na utu uzima wangu na cheo changu cha uchungaji wamenishenyeta. Yaani mimi nilijua ndoto. Aya, huyu popo bawa. Lakini alinisisitiza sana sana nikatangaza kijijini. Ai jamani, lakini popo bawa na uchungaji wangu mimi si unanizalilisha kweli. Yaani cheo nilicho nacho cha uchungaji naenda kweli kutangaza kijijini, si amenizalilisha sana. Ai, sema kwa maumivu haya kia Mungu, wacha nikatangaze tu. Aya, ai jamani, ai, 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 aya, oh mama we. Haki ya Mungu. Yaani hapa niamke tu nikatangaze. Si uzalishaji huu. Yaani popo bawa hana huruma hata mimi mchungaji.
Popo bawa, popo bawa, popo bawa, popo bawa, popo bawa.
Anajifanya yeye ni mjanja, wala sielewi hapa. Kwa hiyo leo kakataa kushenyentwa, ananichanganya.
Ehe baba, bora nilivyokuona. Jana ulifikiri yani kuniibia hiyo pochi yangu ukafikiri unaniweza, si ndio eh? Si ulifikiri unaniweza eh? Sasa nataka pochi yangu na ile simu yangu. Na ndani kuna pochi kuna hela na simu na vipodozi vyangu. Vipi?
Oh, tulia, mbona nafoka foka tunabwaka bwaka tukajibwaka. Oh, sikia nikwambie kitu, silete mjeusho ujue. Sijui umenielewa, silete mjeusho hapo mwana wewe mwenyewe muone hapo.
Usiniambie kama hivyo eh? Miausho unajua eh? Unajua hata kiona eh? Unaijua eh? Yaani wewe unavyotaka wewe mwenyewe nataka vile vile, unasikia? Sio unanielewa? Yaani wewe kama umelala mchana mimi nimelala usiku upo.
Jamani kijiji, jamani kijiji. Bawa popo bawa. Kashanishenyeta mwenzenu mchungaji, jamani kijiji. Na kaniambia nije nitangaze. Jamani kijiji, popo bawa kaniambia kanisini nije nitangaze. La sivyo atanirudia tena jamani. Popo bawa kashanishenyeta mimi mchungaji. Mimi mchungaji, popo bawa kashanishenyeta. Jamani popo bawa.
Kashenyeta makubwa, ngoja niende.
Jamani, upopo kashakuwa kashfa. Kwa mimi mtu wa serikali siamini uchawi, kapita popo. Hadi naye kwa mchungaji anapita. Mimi sitangazi, itakuwa kashfa kwa wanakijiji. Mwenyekiti wao tena nitangaze mimi na popo. Mchungaji naye atangaze. Sasa tuamini nani jamani? Kweli bwana. Mara tembea yake mchungaji.
Nitangaze, nisipotangaza atanishenyeta tena.
Mchungaji. Kashaleta fedha katika kijiji. Hebu kwanza ngoja.
Oh no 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 no. Ah, ah, ah. Mm-mm.
Odi.
Oh, karibu ndugu wangu.
EFF huyo.
Niambie ndugu wangu mwenyewe.
Kwanza sijui nianze wapi? Ulikuwa wapi?
Mbona umechangamka hapa asubuhi asubuhi?
Bora yaani hapa nina kitu hapa. Ukichelewesha kitapoa.
Embo embo embo. Kisukari kisikupande huko umesimama, embo kaa hapo.
Shoga. Kwenye pita pita zangu huko. Nimesikia mchungaji kashenyenta. Unalizijua hizo taarifa?
Nini? Nini?
Usikie.
Embo kwanza. Ehe, ikawaje ndugu yangu?
Ikawaje vipi? Mimi nimesikia katangaza jamani, wana kijiji nimeshenyenta. Nimecheka kasema kashenyenta makubwa, nikaondoka shoga yangu.
Kwa katangaza mwenyewe hizi habari.
Sasa sijui sasa shoga yangu, nikajua tu kama wewe huja unisema, nikaamua nitoke nikufuate moja kwa moja kwenu, ila ndo wewe shoga yangu kashenyenta mchungaji.
Toba.
Mbona kashenyenta?
Sasa shoga yangu, kama mpaka mchungaji kashenyentwa.
Sho.
Inapokuendea udugu wangu, tutafute michupi ya chuma.
Kwa kweli ndugu wangu,
Kama mchungaji mpaka naye kashenyentwa.
sasa hivi tunamaliza na sisi.
Subiri kwanza. Kwa hiyo mchungaji ametangaza mwenyewe hadharani.
Kwa mdomo, mimi sija kudanganya hata siku moja. Kwa mdomo wake.
Kwa hiyo masharti ya popo baba, ukishenyentwa uhadisie mbele za watu, si ndio?
Mimi hapa sasa shoga yangu, mimi nichomsikia tu nimeshenyeta, nimeshenyeta.
Toba, aibu naona mimi udugu wangu.
Ai, hebu uone wewe.
Mbona makubwa udugu wangu?
Madogo na nafuu. Wewe umechoka kama nimechoka mie? Mimi napita zangu nalalamika tena anavyotembea shoga yangu. Sitaki hata kuhadithia anavyotembea, nalalamika huko anavyotembea.
Popo kamaliza popo.
Udugu bana, usiseme sana bana, mimi naogopa.
Sasa udugu mimi nakuja, naomba usindikize bwana, mimi nishachoka.
Huyu. Nilijua tu. Yaani wewe uje nyumbani hapa ukose kule kusindikizwa.
Ila unajema, mimi nimetoka huko wapi? Nimeacha kwenda sokoni nimekufuata wewe. Mimi nataka nikapike. Unajema mwanamke.
Haya, sije ukakasirika hapa nikakosa ubuyu siku nyingine. Tuondoke.
Twende.
Kwa kuwa umeniletea ubuyu sio mbaya. Udugu wewe upoi.
Sio kidogo udugu wangu.
Hatari.
Mimi ndo nimechoka hatari.
Wewe tena.
Wewe. Kizuka, unalima hivyo. Lima vizuri wewe. Wewe. Toa takataka hizo. Changamsha mikono hiyo, changamsha mikono. Kwa muda, mnajua tu kula. Minyoo inawasubiri ndani. Unga unawasubiri. Sione, sione, ongeza, ongeza, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, changamkeni, changamkeni. Ongezeni juhudi, ongezeni juhudi. Tunawafuga. Mnafanya kazi. Fanyeni kazi, fanyeni kazi, fanyeni kazi. Viumbe kama nyie sio kukaa tu. Sawa? Na sisani mama kama wataruhusu.
Asalamu alaykum Bi Latifa.
Wa alaikum salam.
Wema, waelekea wapi Bi Latifa?
Wema. Ndoka zangu nyumbani naelekea zangu sokoni.
Oh, kweli umependeza sana Bi Latifa. Nashukuru Mungu leo nimepata nafasi ya kukutana na wewe nikueleze machache ambayo yananisibu.
Haya sawa, niambie na kusikiliza.
Bi Latifa, kweli nimetokea sana kuvutiwa na wewe. Sasa kama hautojali, nahitaji ukaribu wako Bi Latifa kwa wakati huu.
He, shehe, mbona unanichanganya? Sikuelewi. Wewe si una mkeo, unaongea hivyo unamaanisha nini? Unataka kuniongeza mke wa pili au?
Si unajua Bi Latifa, sasa hivi mke wangu muda mrefu sana amesafiri. Mimi nataka tu ukaribu huu kwa wakati huu, na sijajua kwa sasa mke wangu atarudi lini. Sijui unanisaidia vipi Bi Latifa.
He, lakini si unajua kama ni zinaa hiyo.
Ni sawa, lakini jambo la Mungu tutamwachia Mungu na jambo hili liwe la kwetu sisi. Lakini kwa wakati huu, kwa vazi hili nitalivua, nitaliweka pembeni. Nitakuja kwenye jambo hili.
Haya basi sawa, tutakutana baadaye.
Basi sawa, usiniangushe na kutegemea.
Haya sawa.
Oh no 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 no. Ah, ah, ah. Mm-mm. Hivi haya mapenzi kayaanzisha nani? Mm-mm. Mbona mi siyawezi? Oh jamani.
Aha, bwana mchungaji.
Ah, mwenyekiti karibu, mwenyekiti karibu.
Asante bwana. Habari yako?
Kwema kabisa.
Wema kabisa.
Kwanza pole na majanga.
Pole ya nini mwenyekiti?
Kwa sababu bwana mchungaji, leo asubuhi katika pita pita zangu zile nilikuona unajinadi bwana mchungaji kwamba ushakuwa mwanachama mwenzangu yani.
Mwanachama mwenzako kivipi? Maana sijakuelewa unamaanisha nini?
Bwana mchungaji, sitaki mambo yote nikaanza kukutafunia bwana mchungaji. Kwa hiyo leo kuna jinadi nini pale barabarani?
Mimi leo nilikuwa na jinadi kwamba nimeshenyetwa na popo bawa.
Bwana mchungaji, swala la popo bawa au kwanza wewe. Ila kutokana na cheo changu nikashindwa kutangaza.
Kumbe mwenyekiti hadi wewe nilijua ni mimi peke yangu.
Popo bawa afikia anachagua, kaanza kwa mwenyekiti kwanza, ila nimeficha aibu yangu kwa sababu nikitangaza wananchi wangenifikiria vibaya.
Sasa mwenyekiti, wewe ili swala unalichukuliaje?
Bwana mchungaji, ili swala lishanifika hapa kwa sababu yani upopo bawa anataka kutuzalisha sisi wanaume. Kashaanza kwa mwenyekiti, kaja kwa mchungaji, mwisho ataenda kumalizia kwa raia wengine, itakuwa kashfa mtaani hapa. Sasa hapo bwana mchungaji, ili swala lishakuwa serious. Sasa la msingi mimi nachoona tutafute mtabibu.
Tabibu? Kwenye hiki kijiji kuna tabibu anaweza akashughulika na yule popo baya kweli?
Bwana mchungaji, sikia nikwambie, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mimi na imani katika kijiji hiki au kijiji cha pili, lazima mtabibu atapatikana tu.
Basi kama wewe mwenyekiti umelipitisha hilo swala na umeliona kuwa kuna tabibu, inawezekana tukaenda ili tuweze kupata ufumbuzi wa hili swala, maana hili swala linatuumiza sana mwenyekiti. Yaani mimi toka asubuhi nimekaa hapa hata kutembea na una shida na maumivu makali, yani hata kutembea nashindwa kabisa. Na alishatufika ukingoni kwa sababu huyu popo bawa yani anashenyeta balaa mno na show zake ni za kibabe sana, akikushenyeta hata kutembea unashindwa.
Yaani kuhusu maumivu ndio usiseme kabisa, kwa sababu ule bwana na imani sijui anakuwa na kamia. Maana mimi mwenzako siku tatu sijatoka ndani, nakwambia mwili wote umenyong'onyea.
Aisee, huyu popo bawa ametuamlia, maana show zake za kibabe, yani akikupiga show yani hata kutembea unashindwa kabisa yani.
Inaonekana yeye alikupiga show nzuri sana. Sasa la msingi ndugu yangu, tusipoteze muda, sawa? La msingi tufuatane mimi na wewe twende tukamtafute mtabibu.
Basi sawa, hamna shida, ngoja nichukue viatu vyangu hapa nivae ili.
Mbona kazi tunaenda kupiga jana? Kazi tunapiga fresh. Fresh mimi ndo navyopenda leo na kazi nyingine.
Nyingine au vipi? Vipi wewe?
Kaka, mama kaniagiza.
Kaniagiza nini sasa? Mbona ndo maskani vipi sasa? Mbona ndio unafuatana hadi maskani na kuwa vipi jinsi gani?
Kaniambia unachelewa nilifuate hivyo vitu.
Weka kuagiza nini? Mimi mkubwa yanitoa, mimi mkubwa kanigia hela au sio bwana? Hiyo la nyinyi hapa nyewe nimeshakuja hapa au sio? Nimeshatumia tumia hapa na viteji wenyewe nimeshalia bange zangu hapa na sielewi hata kidogo yani. Afu masuala hayo da anakutumaje kwanza nishakumbuka maana nige bange mbili. Kwanza jikatae nyumbani asikuone wewe saa hizi hapa. Kwanza nisikuone kwanza unazurura zurura hata ukurudi. Jichenge mtaani, mimi hela sina bwana. Mimi lote nishatia bange bwana.
Oa, shika hizi hapa mwanangu, acha kuimba nani.
Da. Vipi wewe unamuelewa huyu mdogo wetu?
Oa, jichenge basi.
We vipi wewe? Mbona kama hivyo sasa?
Mimi angalia bwana, nahitaji ndugu zako hapa. Alafu wenyewe dada yako.
Angalia. Dada yangu vipi? Mimi naona analetea vipindi vya kishamba bwana au sio bwana? Anakujaje maskani bwana? Anakujaje maskani?
Oa, siku anaweza kuja kunikuta mimi muni nipo peke yangu, mimi nikamfokoa fokoa.
Mgee zigi bwana, ingia niangalizie zigi sasa. Mimi ni namna gani vipi sasa? Mbona kama hivyo sasa?
Sema zige sikilizia, sema muone kuna mtu anaenda kuchukua, muone masuala kwa ndugu zako hapa maskani, afu wenyewe mtoto wa kike ujue.
Ah, mimi mwenyewe mnaona mimi naona ananichanganya tu au sio bwana? Mimi naona ananichanganya tu. Alafu da.
Oa, nitakuja kumfokoa ipo siku hapa.
Yaani yule mimi kama angekuwa sio ndugu yangu. Ah, mimi hata sasa hata kumjenga nishamjenga.
Baridi msikilizie dogo ipo njiani anakuja kuleta.
Fresh fresh kausha nuna.
Mke wangu, mpaka sasa hivi sielewi huyo mtoto yuko wapi,
Mwenyewe sielewi, labda ameenda kwa marafiki zake.
lakini sio kawaida yake.
Mume wangu hata mwenyewe sijui imekuwaje mpaka dakika hii.
Basi mimi itabidi niende kesho asubuhi kwa mwenyekiti nikaripoti.
Sawa mume wangu, basi kesho fanya hivyo.
Oh no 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 no. Ah,
Kabisa.
ah, ah. Mm-mm.
Kabisa unyama. Unaona mwenyewe shida shida zilivyo tunaandaa maneno.
Basi kama ni hivyo ni
Wewe Salma vipi? Mbona wangu wangu?
Nimetoka nyumbani huko, nilikuwa nakuja kwako kuchukua pasi.
Alafu mbona ujisalimie?
Shikamoo.
marahaba, ujambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Sasa sikia. Sisi ndo tunatoka nyumbani huko, tunaenda huko. Kuna heka heka za kila siku. Si unajua tena. Hatuwezi kama turudi nyumbani tena tukakuchukulia wewe pasi, sawa? Cha msingi hapa na cha sekondari. Tutaenda nyumbani tutachukua passport, sawa? Funguo iko pale pale tunapoikaga. Utaenda utachukua funguo, utafungua, pasi iko nyuma ya mlango. Tunaelewana?
Haya basi sawa.
Hakikisha basi unanichotea chotea vijimaji basi pale bwana. Si unajua kakako tena.
Haya.
Haya poa. Wai basi.
Kwanza sasa mimi nikupe hongera.
Ngila gani tena?
Una dada mzuri.
Ndio nzuri.
Dada mwenye kila aina muonekano, mwenye kila aina ya sifa. Mdogo wako kadri siku inavyozidi kwenda anazidi kupendeza.
Eh?
Hongera sana ndugu yangu.
Mimi nilikwambia si kwetu tuna mbegu nzuri. Mbegu nzuri sana. Hakuna mbaya kwetu. Eh, au ni mimi HB, okay, tuachane na hayo. Vipi? Tunaweza kaenda?
Kwa dada yule, yani viziwa vimesimama kabisa hivi na miondoko ile.
Eh.
Yani mwanamke akienda hivi anavyoenda, yani muda wote mtu atamani uendelee kumwangalia.
Hapo tunakosana sasa.
Nakwambia vipi, mimi utanifunga. Kama mimi nakukela, na wewe vile vile unawakela wezio.
Unajua unazingua mwanangu. Unamsifiaje mdogo wangu kiasi hicho? Kidogo tu unamsifia.
Kwa hata kama msifia mwenyewe.
Okay, nimebadilisha mbaya.
Acha ujinga bwana, twenzetu.
Ah, unazingua mwanangu.
Twenzetu, acha ujinga.
Unajua.
Wewe mbona wezio, mbona unawasifia?
Ah, bwana usifie wengine. Mimi mdogo wangu mwanangu.
Sio kweli. Msifie mwenyewe basi kama mdogo wako msifie.
Ewe jini Makata, ewe jini Maimuna, karibu katika kilinge cha himaya, wana Madalanzi. Mzee Madalanzi anawakaribisha.
Odi mganga.
Karibu, karibu, karibu,
Odi mpaka ndani. Odi mganga.
karibu.
Asante.
Mnaweza kukaa.
Habari yako mganga?
Salama.
Bwana mganga, mguuni wa kwako.
Nasema karibuni na mguu shauri. Karibuni.
Mganga bwana, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha wilaya ya Chimbauni.
Ndio.
Nia na mazumuni ya kuja hapa katika kijiji changu kuna matatizo makubwa sana. Imenilazimu mimi na ndugu yangu tutoke mguu mosi mguu pili tuje kwako wewe. Kijijini kwetu tunasumbuliwa. Yaani kuna mtu anatusumbua anaitwa Popo Bawa.
Nilijua ili tatizo litatokea.
Sasa mganga, ukisema tatizo litatokea unamaanisha nini yani? Yaani kwa maana unalijua tatizo hilo ulileta wewe au?
Hapana, sijatengeneza mimi, ila najua chanzo ni nini. Chanzo, yule alikuwa ni malaika, malaika Mwenyezi Mungu, na alileta vita kati malaika na Mungu. Kwa ikawa kuna ugomvi hapo, kwa akawa shetani. Ndio maana amekuja duniani.
Kuhamasisha mashoga. Ushoga?
Ndio.
Sasa kwa maana Kwa hiyo nataka kusema mganga, kijiji changu mimi kitakuwa watu mashoga.
Hapana. Hili tatizo linawezekana kutoka na mkiwahi. Mkichelewa ndo majibu hayo. Mtakuwa mashoga wote. Sijui mnanielewa?
Ndio maana nimekuelewa mganga, ndio maana mimi nimekuja mwenyekiti wao kuja kulisolve hili tatizo. Wananchi wanalalamika sana mganga.
Sasa itisha kikao wanakijiji wako wote, kisha tutafanya matambiko na tutaimaliza hili tatizo.
Da.
Sijui mnanielewa?
Mganga, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo siku gani sasa niitishe kikao ili tufanye haya?
Leo siku gani?
Leo Jumanne mganga.
Oyo. Jumamosi ni siku ya makutano. Kwa tunaweza kuondoa hiyo siku ya makutano. Kwa itisha asubuhi. Mnanielewa?
Nimekuelewa mganga.
Mnanielewa?
Sawa mganga, sisi tumekuelewa, nitalifanya hilo. Sisi tunaomba tu.
Tunashukuru sana mganga.
Nashukuru.
Karibuni sana.
Asante sana mganga.
Poleni, poleni.
Asante.
Asante sana.
Oh, karibu.
Karibu kaka. Karibu kaka. Habari zenu?
Nzuri tu. Habari za hapa?
Za nyumbani?
Safi. Kwema?
Kwema vipi hali?
Haya.
Habari za kwetu?
Safi. Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa na tatizo nimekutana na mwanangu leo siku ya tatu sijamuona.
Naam.
Haonekani.
Umefanya utaratibu wote wa kumtafuta kwa ndugu jamaa?
Nimefanya utaratibu wote ndio maana nimeamua nije kwa mwenyekiti.
Basi nikuambie, misali umefika hapa.
Ndio.
Uniachie mimi hilo jambo nitalishughulikia na inshallah unaweza ikapatikana. Kuwa na imani.
Asante sana. Nashukuru.
Ya, uniachie mimi nilihangaikie hilo jambo.
Asante sana.
Haya, karibu sana.
Amin.
Oh no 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 no. Oh no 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 no.
Huyu mwanamke naye kaenda wapi? Na simu yangu naye. Na kuibiwa, nishaibiwa. La haula.
Wanakijiji, poleni sana kwa waliowakuta.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Najua Popo Bawa kafanya madhara makubwa kwa wanaume.
Ndio.
Naelewana?
Ndio.
Kwanza ni wangapi waliopitwa na Popo Bawa?
Bwana niache. Oh, mjika mimi mwenyekiti niache bwana. Afu na utaondoka.
Shusha mikono. Poleni sana kwa waliokuta. Najua ni matatizo makubwa mno. Na huyu Popo Bawa mnamchukulia mtu mkubwa mno, ila ni mdogo kwangu. Naelewana?
Ndio.
Ni mdogo sana kwangu. Mimi ndo bwana Madalanzi mganga. Nitagawa dawa kumdhibiti huyu Popo Bawa.
Ndio.
Naelewana?
Ndio.
Naelewana?
Ndio mganga.
Dawa kwa kila dawa tagawa kwa shilingi 15,000. Na hiyo dawa ukichukua, hakikisha unailalia kwenye uchogo. Pia na wewe Popo Bawa akishakulalia kwa nyinyi wanaume atapa madhara makubwa mno.
Sasa nayo anatoa nguvu za kiume. Umeelewana?
Ndio.
Sasa tunawapa dawa mkaitumie. Mkatumie mkafanya hivyo. Na matumaini huyo ataondoka na hatofanya hicho.
Ingia ndani nipe binti yangu.
Mama, binti gani?
Nimekwambia ingia ndani nipe binti yangu.
Sikuelewi.
Kwani nielewe ninachokiongea? Wewe binti humjui? Wewe koma, nimekwambia nipe binti yangu.
Sasa
Wewe nitakukata masikio, si unanielewa?
mama.
Wewe. Nimekwambia ingia ndani nipe binti yangu.
Mama.
Koma wewe, mimi sio mama yako wewe. Umenielewa? Nimekwambia ingia ndani nipe binti yangu niondoke naye. Mama yako mimi mama yako.
Mama.
Unachokitafuta utakipata.
Mama.
Koma.
Oh no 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 no. Ah, ah, ah.
Unajua hili swala kama kweli mganga akitusaidia atakuwa amelisaidia janga hili katika kijiji, kwa sababu hata kama sisi tulioliwa atasaidia na wale wengine ambao hawajaliwa ili waweze kupata ufumbuzi wa hili swala.
Sikia nikwambie bwana mchungaji, kwa jinsi yule mganga ninavyomwaminia na yule mganga na imani atatumalizia matatizo yetu yote kabisa.
Ah, kweli kabisa bwana mwenyekiti. Unajua penye nia pana njia, na Mwenyezi Mungu anasema saidie na mimi nitakusaidia. Kwa jinsi nilivyomuona yule mganga anaweza akatusaidia. Kwa sisi tulioshenyetwa tusiendelee kushenyetwa, na wale ambao bado hawajashenyetwa wasishenyetwe.
Kwa hiyo unamaanisha ni kwamba sisi tuliofanya siri basi tusiendelee kushenyentwa, si ndio?
Ndiyo.
Sasa nikwambie, yote umezunguka, lakini swala leo limenuma kwenye kikao. Nikiwa kama mwenyekiti nimelisha mimi mkutano, bwana mwenye mganga kaniambia waloshenyentwa wote wanyoshe mikono juu. Wewe ukanyosha. Najua kabisa kama mchungaji umeshenyentwa. Ila mimi mwenyekiti nilifanya siri. Kwa sababu gani unaambia mimi nyosha mkono juu wakati unajua mimi mtu wa serikali?
Sasa bwana mwenyekiti, ukweli ndio unauma, lakini hauna la kuficha. Lazima kila mtu ajue bwana mwenyekiti, na wewe umeshenyetwa, kwani kuna siri gani?
Mchungaji, tofautisha cheo chako wewe na cheo changu mimi. Mimi ni mtu wa serikali. Yaani kijiji kizima kinanitegemea mimi. Sasa nikija kutangaza kama mimi nimeshenyentwa, kuna nani ataniamini tena?
Hivi wewe bwana mwenyekiti unachekesha sana, kwa sababu wewe ni mwenyekiti, mwenyekiti tu wa hiki kijiji. Hivi wewe unakijua cheo changu mimi? Mimi ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, najulikana katika hiki kijiji na nje ya kijiji, watu wengi wananijua, kila mtu ananifahamu. Sasa wewe cheo chako cha serikali na mimi mtumishi wa Mungu ambaye watu wananifahamu, mataifa wananijua, nimeshenyetwa na sijafanya siri. Wewe mwenyekiti tu wa kijiji, afadhali ungekuwa rais. Wewe ni mwenyekiti tu wa kijiji, unaficha ficha siri. Siri siri za nini bwana mwenyekiti?
Sikia nikwambie bwana mchungaji, kunapokuja kuelekea tutakuja kugombana na udugu tutakuja kuua, kwa sababu wewe kila mtu kasema afanye siri yake, lakini wewe umetangaza mwenyewe.
Sasa bwana mwenyekiti, tusifikie huko. Swala dogo kama hili, kwa nini tufike mbali? Tumetoka mbali, lazima tufike tunapoelekea ili tupate utatuzi wa hili swala. Sasa wewe hapa hapa kitu kidogo tu, mimi na wewe unataka tuachane kabisa, tugombane? Ah bwana, hapana bwana mwenyekiti, mimi nimelisemea hili swala kwa sababu watu wajue, hata kesho na kesho kutwa ukipata tatizo, watu tunajua pa kuanzia, tukienda polisi au tukienda hospitali kwa bwana mwenyekiti huyu alishenyetwa, kuliko unavyoficha. Sema bwana mwenyekiti, kama unaona wewe ili swala wewe unataka liwe siri, basi haina shida, liwe siri, yaishe, tusifike mbali.
Basi sawa, kwa sababu umesema swala dogo na tulimaliza mimi na wewe, basi haina shida. Tufuate maagizo ya mganga, tuchukue dawa tuweke chini ya mto tulalie, tunaweza tukaondoka.
Ah, basi sawa bwana mwenyekiti, tuondoke.
Ah, mke wangu huyo.
Vipi mama watoto?
Safi, niambie.
Naona unafanya majambo fulani hivi ya kufuafua.
Mbona mbio mbio hivyo vipi mwenzetu?
Yaani katika siku ambayo nina furaha, leo nina furaha. Yaani leo nina furaha iliyopitiliza.
Aya, kimekufurahisha kipi mwenzetu?
We acha tu. Maana huyu jamaa alivyokuwa ananisumbua. Sasa hivi kwisha habari yake. Huyo sijui Popo Bawa sijui nani huyo.
Unamzungumzia jamaa gani?
Yaani sasa hivi anipati tena. Hilo la kwanza. La pili naona sasa hivi ndoa yetu sasa itazidi kunawili. Yaani itazidi kunawili, itazidi kupendeza mama.
Kivipi?
Kwa sababu nimeshapata dawa hizi. Kwanza nimeshapata dawa kumkomesha huyu jamaa, hatorudi tena. Na nimepata dawa kuhusu majambo yetu fulani.
Hivi mume wangu, hivi unachokiongea unakimaanisha au unanifurahisha tu mimi?
Ni kweli, ni kweli mke wangu. Hii kwa ajili ya jamaa, hii kwa ajili ya mambo yetu.
Kwa hiyo ukitumia hizo dawa fresh.
Sasa hivi shebele shebele.
Wacha wewe.
Jiandae tu mama.
Haya, tutaona.
Nilivyokuwa na hasira leo mapema tu, mimi naingia ndani bwana.
Sio kwa hasira hizo.
Afadhali nimekukuta, hauna cha kuniambia leo, nahitaji simu yangu pezoni mkubwa mwanamke wewe.
He? Wewe vipi? Hizo ndo salamu za kwenu?
Ah, salamu za kwetu zipi?
Una simu ulioweka kwangu na simu sikugei.
Mi leo ndo nishafika, nahitaji simu yangu mwanamke fezuli mkubwa, mwizi mkubwa mwanamke.
Simu yako leo ulinigea wapi na una uhakika gani kama nina simu yako?
Ah, leo unajifanya hujui kama umechukua simu yangu, si ndio maana yake?
Ningekuwa najua ningekuuliza simu yako gani ulionigea mie.
Amnolewa hujui kama umechukua simu yangu, si ndio maana yake?
Tulikuwa wapi mpaka ukanigea simu yako fezuli wewe?
Ah, mi leo sasa ndo nishafika, nimehamia na siendi popote na ndo hata kulala nitalala hapa hapa.
Wapo kama unasikia kulala ingia ndani ukalale, nikitoka mishemishe zangu nitakukuta, lakini mimi sina simu yako.
So niingie ndani nilale. Una jambo la kuniambia.
Na mimi ndo sina simu.
Jamani. Kulikoni? Vipi? Mbona zogo tangu natokea huko nawasikia nyinyi tu, kulikoni?
Shoga yangu, yani hata simuelewi, labda ujaribu kumuuliza wewe utamuelewa.
Washe. Siku hizi umeamua kupita nyumba hadi nyumba kuwahubiria watu, si ndio?
Hamna.
Ila
Kuna majambo yetu tulikuwa tunazungumza, tutamalizana naye.
alo, shoga yangu tunachelewa, mtu ondoke bana.
Tuondoke, mtu mzima ovyo.
La, wajinga ndio wali wao babu.
Weka stand basi. Changamka, weka stand, weka stand. Weka stand. Weka stand. Tulia, tulia. Wacha pikipiki dondoki. Wacha pikipiki dondoki. Changamka. Dondoki.
Eh bwana eh. Hey, mganga anaonekana kiboko. Yaani ule mjomba wa hivi leo mishenyeto hapati kabisa. Maana yule mjomba akikushenyenta umu kote kunauma. Sasa hii natia chini ya mchago, nikimaliza nalala. Yaani nasemaje? Yaani ule popo bawa leo kwisha kabisa. Yale mambo ya kushenyenta aende kijiji hiko cha pili, sio kijiji hiki. Mimi mwenyekiti ni shenyentu kweli? Ah, sio kweli, itakuwa kashfa kijijini. Sasa leo kwisha habari yake. Hii dawa naweka chini ya mchagoni kisha nalala, itakuwa habari imekwisha. Mganga we, umeniwezaje?
Oh no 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 no. Ah, ah. Oh.
Ah, wewe nguzo wa nyumba. Ah, mwanangu. Mwambie mwanangu.
Oa vipi? Oa huku sofa kuja walevi babu, mbona unakuja kama hivyo na kwa kwao unaniangukia vipi sasa?
Samahani, samahani.
Walevi wanakaa huko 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 sema wauni bwana maskani bwana.
Ah, brother, kwa kuna tatizo kuya maskani kweli?
Hapa maskani wanakaa wauni, walevi huko mnapolewa.
Ah, tatizo hapa waji walevi wanakuya wawili.
Sasa mlevi naye si muuni vile vile, maana yake ni kitu kimoja. Isipokuwa nyewe mpo huku, sisi tupo huku, ni kitu hichi kimoja. Sasa kuna habari.
Oa, sikia nikwambie kitu. Ongea haraka haraka ujichenge, maana unanichanganya tu. Kwanza umenikuta na mawazo yangu hapa, hujui nafikiria nini sasa hizi. Sema kilichokuleta.
Mimi bwana, kilichonileta bwana, kuna kitu kimoja nimekisikia, alafu wewe mwanangu nakupenda. Mtaani hapa mimi sikuonioni. Na ili tatizo hili maana yake wewe ndio uliolifanya.
Oa, mimi nimefanya kitu gani? Mbona nazunguka kwa muwazi basi funguka moja kwa moja.
Tumefanya tukio la ubakaji wa ule mtoto wa mtakati.
Bakaji.
Ndio.
Wewe taarifa umeipata wapi?
Oh bwana, ina maana ufahamu kinachoendelea hapa mtaani kabisa. Sasa taarifa umepata wapi wakati mimi tena wewe unaniambia mimi maswala kama hayo?
Na umejuaje?
Sasa umejuaje dunia ina siri? Wewe vipi bwana?
Sam! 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 Huyu mtu atakuwa kaenda wapi? Maana naye huko akizurura zurura huyu. Au atakuwa ameenda kule kwa bibi yake. Ngoja kwanza niende nikamwangalie kule, inawezekana akawa kule.
Vipi bwana? Dunia haina siri. Alafu sasa kizuri zaidi nimeenda kuicheki kabisa video. Mwanangu, lakini wewe fundi kwa kumpinda mtoto. Nakupa hongera.
Oa, sijakuelewa bado. Hebu nilikuwa muwazi basi. Mara video, mara kubaka, mara tukio. Hebu kwa mkweli basi. Umeona wapi na umeona nini na video umeona wapi?
Nimeiona hapo kati hapo.
Kwa nani?
Anaitwa Kijiko.
Kijiko?
Ndio. Mwanangu wewe fundi ulivyompinda yule mtoto sana.
Ina maana umeona video kwa bwana Kijiko. Ehe, twende hapo hapo kidogo unakuja kwenye modi wangu, wewe niambie.
Nimeiona kwa macho yangu.
Safi.
Safi wapi? Hivi ni nani asiyojua kuhusiana na mwanao?
Kuhusu nini?
Mwanao Halima amebakwa.
Mamangu amebakwa.
Nimemwona kwa macho yangu mawili kwenye mkanda wa video kwa Kijiko.
Oh no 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 no.
Ndio tena nimeona kwa macho yangu mawili.
Ehe, mganga tapeli, subiri hapo, msubiri hapo hapo.
Kakape.
Hivi we mganga, hivi unanichukuliaje mimi kwa mfano? Nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji na elimu zangu mpaka kijiji kimeniamini na kunichagua mimi kwa mwenyekiti wao. Alafu wewe unaniambia mimi nikaingie kikao kwa wanakijiji wenzangu. Nikiwa kama mwenyekiti wananiamini na kuniheshimu. Alafu unanipa dawa nikaweke ndani baadaye tena nashenyentwa. Hivi unanichukuliaje mganga?
Uona matatizo. Inaonekana umekosea ile dawa.
Hivi wewe mganga, yani wewe mganga kabisa unanichukulia mimi kama mpumbavu sijui. Masharti ulionigea nimefanya vile vile kama ulivyotaka. Nimesema niweke chini ya mto, nimeweka chini ya mto. Cha kushangaza tena naugulia maumivu mpaka sasa hivi.
Sasa umekosea dawa. Mimi ni mganga 100% najiamini. Hichi kijiji kizima hakitibu mimi.
Mganga, sitaki unichanganye. Hili swala naopitia mimi unajua linaniumiza sana mganga. Yaani kila siku mimi mtu wa majaribio mganga. Roho inaniuma mganga. Alafu wewe unaniambia nimekosea masharti. Ngoja nikuonyeshe.
Nini? Niachie.
Acheni.
Kwani kitu kwa mipaka, si ndio?
Mpaka minyau.
Mbavu nyinyi mtanitafuta kwa muda wenu. Hii imenuka sana hii.
Inaonekana mganga na popo bala moja kiuno changu.
Niambia kama serikali.
Oh no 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 no. Ah, ah, ah.
Da, oa ndugu yangu. Kimenu? Yaani hapo kimenuka, watoto wamekunya, alafu wametunyia sisi.
Eh?
Yaani ipo hivyo.
Kwenda kuwaje kimeshanuka vipi sasa? Maana yake unanichanganya ujue, alafu ujue tukio lile ujue tukio kubwa lile ujue.
Oa leo tukio kubwa afu cha ajabu, mimi nashangaa tulikuwa tu au mtu betu, mtu ngano tu. Ila nashangaji. Sema nini?
Kwani ushai nini maomboi?
Oa mwanangu, tulia kwanza, subiri kwanza. Nyinyi nishavurugwa. Jana nilikuwa zangu bondeni kwa tunajua nimekaa zangu bondeni maskani na kwa vidole vyangu sinajua ile. Dakika mbili tu sinajua kaingia mlevi. Mimi nikashangaa mlevi vipi mbona anaingia maskani kwa wauni? Alafu nipo peke yangu sasa unajua kufika pale kelele kibao mara anguke mara nikamtuliza. Ndo ananipa mchapo. Ananipa mchapo mwanangu, mlichofanya watu wanakijua na mnatafutwa.
Sasa wewe nani huyo? Alafu ujue mwanangu ile tukio ujue ile tukio kubwa lile mwanangu. Nani kwanza huyo mtu aliyefanya masuala hayo au sio bwana?
Oa mwanangu. Oa, huyo mtu mimi simjui mwanangu, maisha ya kweli mwenyewe unaelewa wauni. Ila kimazingira nimetajwa jina tu mwanangu, afu nimelikaa jina. Huyo mshikaji anaitwa Kijiko mwanangu yani.
Kijiko imekuwaje kwani?
Oa sema nini muuni?
Yeah.
Yenyewe dili la wau, la unafu masauni kama unavyoelewa ujue. Kama vipi kausha kwanza.
Sio nikaushe babu, one time moja linakuja duda linakuja kung'olewa wote maskani hapa ujue.
Kuongea na mimi kwanza mimi tayari ushanichanganya babu.
Sikilizie.
Mimi kijiko mimi namjua na kwake napajua.
Unamjua?
Kijiko mimi namjua. Tena kama inawezekana sasa hivi tuende nyumbani kwake, mimi kijiko namjua babu. Tumfuate.
Oa sikia nikwambie kitu. Oa hapa haina hata kumbwela, yani hapa chapu chapu. Tuingie malapa tunaondoka. Oa muuni, tusubiri tunarudi.
Baridi.
Tuondoke mwanangu.
Mwanangu mzigo nakukabidhi huu, nakupa mzigo ukae nao wewe. Mimi nishakuwa mtu mzima, nitakuja kufa, mzigo utapata shida huu. Ukae nao kabisa huo mzigo huo.
Mama. Nashukuru sana mama. Nashukuru kwa kunikabidhi hii. Nitakuwa kijana jasiri. Nitapambana mama. Nitalinda huu mzigo mama.
Sawa.
Nitapambana mama, nitalinda kila sehemu mamangu.
Sawa.
Nashukuru kwa kunifungulia dunia. Sitokuangusha.
Sawa.
Asante mama. Nashukuru sana mama kwa kunikabidhi kitu hiki. Nashukuru mama.
Sawa. Usiuache huo mzigo huo.
Popo bawa. Popo bawa.
We mwanaume, nisikize nikwambie. Nimechoka kuishi nawe humu ndani. Nimechoka kuishi na mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Sijui unanielewa? Mimi mpaka dakika ya sasa nimeshakuchoka na nimechoka. Umekuwa bubwe, sasa nisikize kwa makini. Siku ile ulirudi hapa kwa mbio mbio na furaha. Mke wangu nimepata dawa za nguvu za kiume, sijui ndani ya sasa hivi kutokopo na amani, furaha. Ehe, hiyo amani na furaha iko wapi?
Yaani mke wangu, sikia nikwambie mke wangu, yaani hata mimi mwenyewe hadi sasa hivi sijaelewa nini tatizo. Mimi nimerudi na dawa kama ulivyoona siku ile, shangwe na vigelegele. Tumejaribu dawa ndo hivyo, mambo hayajakuwa sawa. Sasa mimi unanilaumu nini hapa?
Wewe nisikilize kwa umakini. Nimechoka. Alafu nikisema nimechoka, jua namaanisha.
Nimechoka kuishi na mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Sijui unanielewa?
Nisikilize basi mke wangu. Basi hebu nipe muda basi kwanza. Nipe muda.
Yaani wewe waovyo wewe.
Nipe muda nijaribu tena basi.
Tena niendelee kuvumilia wewe? Hapana baba. Naomba talaka yangu niende kwa wanaume wenzio ambao wanaweza kazi. Wewe baki hapo, huna jibu. Sawa.
Maneno gani sasa hayo unaongea mke wangu?
Maneno gani kuhusu nini? Sihitaji hata unishike. Ona, kitu gani hichi kinachoendelea? La, kimoja tu chali na hata kimoja kenyewe akijafika hadi mwisho. Si mambo ya kuchezeana hisia hayo.
Sasa maneno gani hayo? Hayo maneno gani sasa ya kumwambia mume?
Maneno gani unataka niongee maneno gani wewe?
Yeah.
Unataka niongee maneno gani? Aibu naona mimi. Baba, nipe changu.
Oh no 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 no.
Nipe changu, sihitaji tena kuishi na wewe humu ndani.
Ah.
Nipe muda basi mke wangu. Nipe muda.
Hivi unajua kama ninachokiongea na kimaanisha, nimechoka, naomba talaka yangu niondoke.
Nisikie nikwambie basi. Hebu nipe hata mwezi mmoja kwanza nisikilizie.
Mwezi tena. Hey. Kwa katika huo mwezi mmoja wa rais ndio utakuwa sawa, si ndio?
Tutaangalia.
Tutaangalia. Sasa nisikize kwa makini. Huo mwezi kwangu kama siku mbili tu. Sasa nitavumilia ndani ya huo mwezi. Nisipoona chochote ambacho kinachoendelea, baba, talaka yangu utaniletea nyumbani kwetu. Yaani utanikuta nimeshakusanya kila kilichokopo changu.
Oh no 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 no.
Naondoka nyumbani.
Ah.
Sijui unanielewa?
Ah. Ah. Mm-mm. Hivi haya mapenzi kayaanzisha nani? Mm-mm. Mbona mi siyawezi?